Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Tumejipanga vizuri, na kubwa zaidi ni ile operation ambayo tutaifanya, tunaita operation maalum, tutaifanya nchi nzima. Na nimetoa maelekezo kwa makamanda wote kuhakikisha kwamba inafanyika kwa uhakika. Na siku zote huwa anasema ule msemo kwamba mama mkanye mwanao, tufike mahala watu watii sheria bila shuruti. Na sijua kuna baadhi ya watu walitoka gerezani, kama nilivyosema siku za nyuma, wamerudia matukio yao yale yale. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chukua mkondo wake. Na niwaombe wanaoendelea na hayo matukio ovyo ovyo waache. Na kama kweli wanapenda familia zao, watoto wao, waache hayo matukio. Na kama juzi naona Dar es Salaam Mheshimiwa Waziri wamekamata silaha pale, watatangaza baadaye, na baadhi ya majambazi kadhaa wamekamatwa. Lakini pia nasikia Singida operation inaendelea. Kuna watu watatu walitaka kufanya uporaji barabarani, bahati mbaya au nzuri walipigwa risasi wamefariki dunia. Kwa hiyo ukitaka kuishi muda maisha marefu na mazuri, ni vizuri ukaacha uhalifu. Lakini kitendo cha kuendelea kufanya uhalifu manake unachokoza serikali. Na niwaambie, serikali ni ile ile. Wana mitandao wanasema nani katoka, nani katoka. Mimi nashindwa kuwaelewa. IGP ni huyo huyo, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi ni yule yule, madaraka ni yale yale, ndiye anatuamuru kitu cha kufanya. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mawazo potofu kwamba anaweza akacheza cheza, nasikitika kwamba mwisho wa siku atalaumu serikali. Alafu utalaumu serikali nini wakati tumeshakwambia na hutaki kusikia?
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.